Nenda kule sasa, mbona isha?
Ndio mwanangu niache.
Mtazamaji wa 69Mediatz, kama unavyojionea hapa, gari imeanguka maeneo ya Kigogo na gari hii ni ya mafuta kama unavyoona hapo. Gari hiyo iko chini na inamwaga mafuta mengi, huku watu mbalimbali wakiwa wameamua kuingia kwenye mitaro na kuchukua mafuta ya haya gari kama unavyojionea hapo. Trafiki anajitahidi kuangalia usalama wa watu ambao
Bwana wasenga wanazuia hapa bora hata tufe. Leta 2000 mjomba, nikachukua mafuta. Ngoja kwanza. Ngoja basi nataka ndio nikachukua mafuta bwana mjomba. Tulia basi kwanza basi mjomba. Kwani tushamimina? Aleta kwanza hiyo hela.
Kama unavyojionea gari ya zimamoto inasogea maeneo haya, kwani tayari hatari ya gari hili la kuanguka la mafuta huenda likasababisha maafa. Kwa hiyo gari hii ya zimamoto iko karibu na maeneo haya na usalama unaendelea kuimarishwa kwa watu ambao wako maeneo haya kama unavyojionea mtazamaji.
Uone kinachoendelea. Nani anaita?
Oa mjomba. Achana na bakuli. Hiyo bakuli acha. Oa mjomba, oa. Wewe nani wewe? Chukua mzigo yako. Chukua hiyo ile kwa chini basi. Hapo wangu na mapepe kishenzi ya. Oa mjomba.
Wa 69 Media, kama unavyojionea hapo, bado gari hii imeanguka na watu wanaendelea kuchota mafuta. Mafuta wanaochota hapa na magari bado yanaendelea kutoa mafuta. Inaonekana mafuta bado ni mengi ndani ya gari kama unavyojionea hivyo, na watu wakiendelea kuchota mafuta hayo kwenye mitaro hii. Maaskari wamejitahidi kuondoa kwenye eneo hili la gari na kuwasogeza kwenye mitaro, kwani maeneo ya gari wanasema ni hatarishi zaidi. Kwa hiyo kuwazuia kabisa imeshindikana. Kwa hiyo kinachofanyika sasa hivi ni angalau kwa udogo kuwaondoa maeneo haya, na kama unajionea usalama unaendelea kuimarishwa maeneo haya, watu wakiendelea kufika hapa kwa lengo la kuondoa hatari hii hapa ambayo iko hapa. Na shughuli bado inaendelea kufanyika hapa na watu mbalimbali wakiendelea kufanya uokozi maeneo haya kama unavyojionea hapo, gari ikiwa bado imeanguka na watu wakiwa wanaendelea kufanya kutoa mafuta kwenye mifereji ya sehemu hii. Lakini hata hivyo serikali inaonekana wameimarisha ulinzi sasa hivi, maana mapolisi tayari wamefika maeneo haya kwa ajili ya kutengeneza usalama. Kama unavyojionea hapo, watu wanaendelea kuondolewa maeneo haya. Watu wanaendelea kuondolewa maeneo haya kwa lengo la kuimarisha usalama zaidi maeneo haya. Basi kama unavyojionea hivyo, mtazamaji wa 69 Media.
Kule mwisho kule gari kule. Mzee. Kachukulie kule. Kachukulie kule. Nenda kachukulie kule. Ah, mwandishi. Ndio mnasema mwandishi ndio. Wewe bwana.
Maana sio usalama wangu bali usalama kwako wewe, kaa juu.